DW Kinaga Ubaga.
Naam, karibu sana msikilizaji wetu pote pale ulipo. Mimi naitwa Mohamed Khelef na hiki ni Kinaga Ubaga. Kwa mara nyingine tena tunaelekea nchini Tanzania. Tulisema kwamba huu ni mwaka wa uchaguzi. Mwaka wa uchaguzi unakuwa na pirika zake za kiuchaguzi, uchaguzi ndani ya vyama, nje ya vyama, baina ya vyama. Na leo tunazungumza na aliyewahi wakati mmoja kuwa mshauri wa masuala ya ulinzi ya CHADEMA, mwandani waliyekuwa mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe, aliwahi kuwa pia mshauri binafsi wa masuala ya usalama wa aliyekuwa katibu mkuu wa CHADEMA siku hizo Dr. Wilbrod Slaa. Anaitwa Yericko Nyerere ambaye atambulikana kama mwandishi pia na pia mwanaharakati kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Yericko amehama chama chake ya CHADEMA hivi karibuni na kujiunga na chama cha CHAUMA akifuata kundi ambalo limetoka katika chama hicho kujiunga na chama hiki kipya cha Umma. Yericko Nyerere, karibu sana kwenye Kinaga Ubaga.
Sana, asante sana.
Safari ya kisiasa ambayo miaka mingi imetandawaa katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo Tanzania imehama sasa kuhamia kwenye chama cha Umma. Haya, ilikuwaje kuwaje?
Nimehudumu ndani ya CHADEMA kwa miaka kama 20 kwenda 21, 20 tuseme. Safari yangu imehitimishwa tarehe 6 mwezi wa 8 nilipoamua kuchukua jukumu na kutafuta jukwaa lingine. Sababu kubwa ikiwa ni kwamba chama changu cha awali kikiwa kimepoteza ule mwelekeo na kimehama kwenye malengo hasa mahususi yaliyokifanya kisajiliwe kuwa chama cha kisiasa. Tumepishana kwenye maeneo mengi, hasa hasa agenda za kuiendea kitu kinachoitwa no reform no election. Tumepishana kwenye eneo hilo la utekelezaji wa agenda ya no reform no election. Msigano umekuwa mkubwa na sioni mwelekeo mwema wa chama hiki kunifikisha pale ninapopataka, ambapo ni kushika madaraka ya nchi. Kwa hiyo nikaona nitafute jukwaa lingine.
Kimsingi manake ninavyokufahamu ni kwamba wewe hupingani na no reforms no election, kwa maana kwamba bila kufanyika mageuzi ya kimsingi kwenye mwenendo wa sheria za uchaguzi, chama chako kilisema kwamba hakitoshiriki au kitauzuia uchaguzi ambao ulitakiwa ufanyike. Kwa nini kusigana tu kwenye namna ya utekelezaji wa sera au ajenda liwe jambo ambalo linakufanya uhame chama chako ambacho kama unavyosema umekitumikia kwa gharama kubwa sana, bila shaka kwa zaidi ya miongo miwili?
Wakati tunaianzisha hii agenda ya no reform no election ilikuwa mwaka 2020 baada ya uchaguzi mkuu, tulikwenda retreat kule Makueni za Mombasa. Chama kikabuni mbinu namna gani tutaweza kupambana na chama tawala katika mazingira ya mifumo mibovu, mazingira ya hali mbaya ya kisiasa na hasa hasa utashi na uwajibikaji wa kisiasa. Ndio tukaja na kitu kinaitwa no reform no election, ambao ulikuwa ni mkakati wa kushinikiza kuwepo kwa mabadiliko ya mfumo wa kiuchaguzi katika nchi. Sasa malengo ilikuwa tutautekelezaje huu mkakati? Ilikuwa ni kwamba tunaunda vijana, tunaunda kikosi kazi vya kuhakikisha tunalinda wagombea wetu ambao tulikuwa tume experience 2019 uchaguzi wa serikali za mitaa walikatwa wote. 2020 karibu asilimia 80 ya waliokuwa wamegombea ubunge walikuwa wameenguliwa wote. Tukasema hakuna njia ya kupambana na hawa watu, ni lazima tuunde mfumo imara wa kupambana na chama dola, tuunde taasisi imara yenye uwezo wa kulinda wagombea wetu, na ndiyo tukaunda kitu kinaitwa no reform no election. Sasa inatekelezwaje? Ikawa ni kwamba tunasajili wanachama wetu kupitia kitu kinaitwa CHADEMA Digital. Tukishawasajili ndani ya CHADEMA kuna idara inayoitwa Hamasa. Hamasa ni kikundi maalumu cha kulinda mali na viongozi wa chama. Tukasema tutawekeza nguvu kwenye hiki kikundi ili tuhakikishe kinaweza kulinda wagombea, tukilenga sana wagombea udiwani, wagombea ubunge. Hawa walikuwa ndio waathirika wakubwa wa engua engua. Tukasema kwamba kwenye kila kata tukiwa pengine na hamasa 200, hawa wanaweza kumlinda mgombea udiwani asienguliwe, wala matokeo yake kama ameshinda kihalali asiporwe ushindi wake. Na hii ndio ikawa ndo tafsiri ya no reform no election.
Tofauti na inavyotafsiriwa kiharakati kwamba no reform no election, kwamba hakuna mabadiliko hakuna uchaguzi. Ilikuwa ni kauli mbiu ya kuyaendea mashinikizo kuhakikisha watu wetu hawakatwi tukiwa ndani ya mapambano. Kwa maana hiyo utekelezwaji wa agenda hii ulikuwa unatekelezwa tukiwa ndani ya uchaguzi mpaka tunakwenda kwenye uchaguzi, yani siku tunasema uchaguzi kama kesho, yani maana tarehe 20 na tarehe 19 Januari 2025, agenda hii ilikuwa ni hivyo hivyo kwamba tutaingia kwenye uchaguzi, tutalinda watu wetu, na ndiyo itakuwa tafsiri ya no reform no election. Ikiwa kwa maana ya utekelezwaji wa agenda hii ulitakuwa uanze baada ya uchaguzi wa Januari. Sasa kilichokuja kutokea baada ya uongozi uliokuwepo kushindwa na kuingia uongozi mpya chini ya Tundu Lissu, walikwenda retreat Bagamoyo. Kule waliko kilichokuja kuibuka kitu kinachoitwa kwamba hatuingii kwenye uchaguzi ila tunakwenda kuuzuia uchaguzi. Yaani agenda hii itatekelezwa tukiwa nje ya uchaguzi. Tukaanza kuvutana pale kwamba ni vigumu kuzuia uchaguzi, twendeni ndani ya uchaguzi tukapambane tukiwa ndani ya uchaguzi, twende na mkakati tuliokuwa nao awali nikizo. Na kwa sababu tuliingia kwenye hiyo agenda tukiwa tumegawanyika kutokana na uchaguzi wa chama uliokuwa umefanyika siku tatu siku nne nyuma, kwa kweli tulishindwa kupatana, tulikuwa tumetengeneza ugomvi mkubwa, pasuko ulikuwa mkubwa sana. Ndiyo mwanzo wa matatizo ya chama na mpaka tulipofika leo hapa.
Jingine ambalo umelizungumza katika jawabu lako la mwanzo ni kwamba ni kuhamia chama chingine ambacho mnadhani kwamba sehemu malengo ya msingi ya kisiasa ya CHADEMA yali kuchukua dola ya nchi weza kuyatekeleza. Lakini kwa nini CHAUMA? Yeye unaamini kwamba CHAUMA kina uwezo wa kuchukua dola ya nchi?
Ndiyo, katika tafakuri yangu wakati nachagua chama cha kwenda, nilijiridhisha kwamba mashineri za CHADEMA zilizokijenga chama cha CHADEMA kuwa na nguvu kwa miaka karibu 15 mfululizo kikiongoza siasa za mageuzi nchini zimehama na zimehamia CHAUMA. Kwa tafsiri ya kawaida, chama serious ambacho ukikiangalia kinaweza kufika mbali ni CHAUMA, kwa sababu kimechukua watu waliokijenga CHADEMA kwa nguvu kubwa, wanaoweza kukaa field, watu ambao wanaweza kukaa wakajenga misingi ya kichama, wakajenga chama, wakasajili wanachama, wakawalisha watu imani ya kichama, wakaweza kuwa wanachama ni CHAUMA. Nikitumia mfano tu, secretariat ya CHADEMA iliyokuwa chini ya Freeman Mbowe wakati akiwa mwenyekiti, yote imehama, imeelekea CHAUMA. Secretariat hii imekaa kwa miaka 15, ndio iliyotengeneza krimu ya CHADEMA unayoiona, ubora wa CHADEMA, nguvu na ufuasi wa CHADEMA uliopambwa kwa kiwango kikubwa ulijengwa na hiyo secretariat, imehamia CHAUMA.
Unakusudia baadhi yao, maana sio wote bila shaka. Kuna katibu mkuu Mnyika na wengine ambao wameendelea kubakia ndani ya CHADEMA.
Katika secretariat iliyokuwepo na Mheshimiwa Freeman Mbowe waliobaki ni wawili tu, ni Mnyika na John Pambalu, lakini wengine wote wameondoka. Na ndio tunasema ndio krimu iliyokuwa inaweza kukaa field miezi 6. Kigaila na uwezo wa kukaa miezi 6 nje ya familia yake anajenga chama. Salum Mwalimu ana uwezo wa kukaa miezi 6 field anajenga chama, anakaa polini anajenga chama, anafanya kila kitu. Lakini tukaona hawa ndio wanaweza kujenga, kama wanaweza kujenga chama na wamehamia CHAUMA, manake chama hiki kinaonyesha kina dalili nzuri ya kuwa chama kenye lengo la kushika dola. Lugha tunayozungumza ambayo nimetoka nikiwa nazungumza CHADEMA, nikaona CHAUMA tunaweza tukazungumza lugha moja, itakuwa sijaenda ugenini.
Yericko Nyerere, upo katika rekodi wewe kupitia mitandao ya kijamii na majukwaa mengine ya kisiasa, kipindi kile ukikosoa sana kabisa chama cha ACT Wazalendo ukikiita kwamba ni CCMB, ni pandikizi la CCM. Leo hii pia chama chako kipya ambacho umehamia CHAUMA kinaitwa hivyo hivyo. Je, unadhani kwamba mnastahili kuitwa hivyo kwa sababu yale yale ambayo ilituhumiwa ACT ndio ambayo mnaotumiwa nyinyi sasa?
ACT kama chama ambacho ninakiamini kwamba kilikuwa kina malengo ovu kwa miaka karibu 15 sasa hivi bado hakijatoka kwenye mfumo ule, kwa sababu ni chama ambacho kilitoka kwenye mgogoro na CHADEMA, kikaenda kuanzishwa kwa mahususi kwa mapambano na CHADEMA. CHAUMA kilishakuwepo. Kwa hiyo msingi uliokisajili CHAUMA ni tofauti na msingi uliokisajili cha ACT. Ndio maana CHAUMA naweza kusema kwamba ni chama.
Kama ulivyosema, mashine ni ile ile mashine ambayo imetoka CHADEMA ndio mashine ambayo saa hizi inaifanya CHAUMA iwe hai, kwa sababu kabla hamjaingia nyinyi CHAUMA ilikuwa ni chama mfu bila shaka.
Na ndio maana nasema kwamba CHAUMA ni sawa na mkono wa kushoto wa CHADEMA, wala adui yao hawajawahi kumtangaza kwamba ni CHADEMA. Lakini ACT imezaliwa kwa magomvi yaliyotokana na CHADEMA. Kwa hiyo actually mapambano yao yote adui yao ni CHADEMA. Hawajawahi kuwa na mapambano adui yao akawa mwingine nje ya CHADEMA. Kwa hiyo ndio maana pengine kwa miaka karibu 15 kimeshindwa kushika siasa za Tanzania, lakini CHAUMMA kwa miezi miwili ambayo tumeingia kukijenga au tumeanza kukijenga, unaweza ukaona kinachukua nguvu kubwa na kinachukua ufuasi mkubwa na kuonyesha kama vile chama kina miaka 15, miaka 20 kwenye siasa za ushindani.
Tuhuma ni kwamba Yericko Nyerere, kwamba CHAUMMA hakikuwa na uwezo hata wa kufanya mkutano wake mkuu, hakuwa na uwezo hata kufanya mkutano wake wa jimbo juzi tu, lakini ghafla bivu kimeamka asubuhi, kina pesa za kutosha, kina mbinu za kutosha, kina njia za kutosha za kufanya hayo, zikiwa na mambo ambayo tumia rasilimali nyingi, rasilimali watu, rasilimali wakati, rasilimali vifaa na kila kitu. Kwa hivyo kama tuhuma zako za awali ni kwamba chama cha ACT Wazalendo kiliundwa kwa sababu ya kukipinga chama cha CHADEMA, leo hii CHAUMMA kimewezeshwa ili kukipinga chama cha CHADEMA.
Nimeeleza hapo kwamba machinery za CHADEMA zilizokijenga CHADEMA zimehamia CHAUMMA. Kwa maana hiyo tunaposema machinery, maana yake na rasilimali zote zilizokijenga CHADEMA ziko CHAUMMA. Waliokuwa wanarusha helikopta ni CHADEMA, sasa hizi wanarusha CHAUMMA. CHADEMA imeanza kurusha helikopta ikiwa na mbunge huyu mmoja, ikiwa inapokea ruzuku ya shilingi milioni 5 sijui na laki 2. Imerusha helikopta kwa thamani ya milioni 700 kwa muda wa siku. Unaweza ukajiuliza pesa ilitoa wapi? Ilikotoa pesa CHADEMA ndiko inakotoa pesa CHAUMMA leo. Kwa hiyo aelewe tumehamia watu kule ambao tulikuwa tunaweza kujenga chama na tunaweza kupeleka chama na tunaweza kutafuta fedha. Fedha inatafutwa, fedha iko kwa wadau. Wadau hawatoi pesa kwenye chama ambacho kipo controversial, ambacho kina mawaa. Wanatoa kwa mtu anayeaminika. Hawawezi kutoa hela leo kwa CHADEMA kwa sababu CHADEMA sasa haiwezi kuaminika.
Unasema kwamba CHADEMA imepoteza uaminifu ambao ilikuwa nao kwa wafadhili wake wa kifedha ambao walikuwa wanaifadhili.
Niko sahihi.
Kwa hivyo CHADEMA ilikuwa inafadhiliwa kumbe na wafadhili ambao watu wa fedha, na sio kwamba ilikuwa inakwenda kwa mikono ya wananchi mmoja mmoja. Na vivyo sasa CHAUMMA nacho pia ni chama ambacho inakwenda kwa mikono ya wafadhili na sio kwamba kinakwenda kwa mikono ya wananchi mmoja mmoja ambao kinalenga kuwakomboa.
Uendeshaji wa vyama vya siasa katika nchi za Afrika una mikondo mitatu ya mapato. Mkondo wa kwanza, fedha za ufadhili wa wadau. Mkondo wa pili ni fedha za wanachama, tunaita matoleo ya wanachama, kadi na kadhalika. Mkondo wa tatu ni ruzuku. Katika hii mikondo mitatu yote, mkondo mkuu ambao hauyumbi na wala haujawahi kuteteleka ni ruzuku. Sasa CHADEMA kilianza kwa kuendeshwa kupitia michango ya wahisani, kikapanda, kikaanza na wanachama, michango ya wanachama, na mwisho wa siku kikafanikiwa kupata ruzuku, kikafika mpaka ruzuku ya milioni 300 na kitu, ambapo kuanzia 2015 mpaka 2020 ikawa kinapokea milioni 300 na baadaye ikashuka ruzuku ikapatikana milioni 107 ambayo ndio kiliokuwa kinapokea mpaka juzi kilipokatishwa ruzuku baada ya kuvunja masharti ya msajili wa vyama vya siasa, akakikatia ruzuku. Kwa sasa hakitashiriki uchaguzi, automatic ruzuku hiyo itaondoka. Sasa nini kinachofikia kwamba chama kinapewa imani na watu? Kwa sababu watu wanatoa hela, kwa sababu wanaona mtu huyu anaaminika, unika anaweza kuwa mzungumzaji kwa niaba ya watu, kwa niaba ya Watanzania. CHADEMA kwa miezi 8 sasa hivi wa nguvu ile ya uungwaji mkono, ukiondoa ruzuku, nguvu ya uungwaji mkono kwa maana ya misaada ya wahisani imetoweka.
Ambayo sasa imehamia CHAUMMA sasa.
Leo wale waliokuwa Exactly kabisa, na nizungumze hilo kwamba wale wadau wanaosaidia CHADEMA, wale wadau ambao tulikuwa tunaita ni royal family wanasaidia CHADEMA, wamehamia CHAUMMA, ndio wanaona wanaipa nguvu hivi, na ni fahari kwa chama ambacho ukijenga kinaaminika kwa watu na kinaweza kusaidiwa.
Yericko, hii ni kama kwamba unasema kwamba familia ya Mbowe, Freeman Mbowe, ndio ambayo inaisaidia hii CHAUMMA.
Nimesema royal family, sijasema familia ya Mbowe.
Ndio, royal family.
Mbowe bado hajaingia hapa. Mbowe bado yuko CHADEMA.
Kwa hivyo royal family haimaanishi familia ya Mbowe.
Royal family wapo watu, tupo kwenye chama hiki tunajenga, tunajua namna ya kuwafuata na kuwaeleza jamaa tunahitaji support yenu, kwa sababu ni chama cha watu.
Naam, kwa sababu ulikuwa mshauri wa siku nyingi mwandani kabisa wa Freeman Aikaeli Mbowe aliyekuwa mwenyekiti wa chama cha CHADEMA. Mtoto wake ndiye ambaye mmejiunga pamoja katika chama cha CHAUMMA hivi majuzi. Je, unaona kwamba naye anakuja kuungeni mkono katika chama cha CHAUMMA?
Nimezungumza naye siku mbili, siku moja kabla ya kujiondoa, Siku nayo kwenda kujiondoa, nimezungumza naye, yeye bado yuko CHADEMA. Siasa za Afrika huwa zinabadilika kila baada ya masaa 24. Binafsi nimehamia CHAUMA, natamani sana naye ajiunge CHAUMA. Kama itatokea hilo, basi naamini kabisa kwamba atakuwa ameutua mzigo wa kejeli, matusi, dharau, dhihaka na kuvunjiwa heshima na kuendelea kuvunjiwa ndani ya CHADEMA. Ndani ya CHADEMA kwa sasa halindi legacy, wala hawana mpango wa kulinda legacy yake. Wana mpango wa kumdhalilisha, yani wanataka kumaliza kabisa siasa zake. Kwa hiyo kama mimi kama mtu wake wa karibu naendelea kumuomba mwenyekiti, ili amani yako ipatikane, ili uishi kwa amani, pamoja na kwamba umeamua kufanya biashara zako huko, lakini sisi tu, vijana wako tunakuomba jumuika na sisi, jumuika na sisi katika mapambano mapya, katika siasa mpya, kwa sababu siasa za CHADEMA zimefika ukingoni. Ni lazima tujenge upinzani mwingine.
Tujaribu kujenga mazingira ya ikiwa, yani kwa mfano utekelezaji wa ajenda yenu ya no reforms no election utakwenda kama ambavyo mlikubaliana Makueni Mombasa mlipofanya retreat ya mwaka 2020 na sio kama iliyofanyika retreat ya Bagamoyo 2025. Chama ikarudi katika utekelezaji ule wa mwanzo wa ajenda yenu, utarudi CHADEMA na wenzako?
Kwa sasa CHADEMA imefikishwa kwenye point of no return, haiwezi kwenda mbele wala haiwezi kurudi nyuma. Sasa hivi ni majaliwa tu wale wanaoamini Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu atakiokoa hiki chama. Kwa maana hiyo, hata leo hii CHADEMA uichukue umrudishie Freeman Mbowe, mwambie chukua hii hapa, itamfia mikononi kama ilivyokufa sasa hivi. Hakuna njia za kukiokoa chama kwa sababu milango ya chama kushiriki uchaguzi imefungwa. Kwanza imejifungia yenyewe, halafu ikaruhusu dola ikafunga milango, halafu eneo lingine imeruhusu milango ikawa wazi, dola imekitundika chama msalabani. Eneo ilipotundikwa CHADEMA ndipo ilipofia CUF, ndipo ilipofia NCCR-Mageuzi, na ndipo ilipofia CHADEMA hii tunayoizungumza leo. Ni eneo linaloitwa Mahakama Kuu. Mahakama Kuu ni machinery maalum sana ya dola kumaliza vyama vya siasa, hasa ambavyo vinaongozwa na watu wasiotambua au wasiojua miiko au wasiojua kupambana na haya mashambulizi ya dola. Ukizubaa ukapambana na dola zinazoendeshwa kidhalimu, ukapambana kwa mihemko, utaondoka wewe, utadondoka wewe mwenyewe tu. Kwa hiyo vyama vya Afrika inatakiwa uviongoze kwa hekima, uviongoze kwa busara, uviongoze kwa akili, sio kwa mihemko. Afrika huwezi kuongoza chama kwa harakati za hizi tunazoita radical movement. Hapana, kitakufia hicho chama.
Swala la mwisho kabisa, Yericko Nyerere, nini mustakabali wa kisiasa wa Tanzania kwa ujumla wake? Na kuuliza hili sasa kama mchambuzi, kwa sababu umeandika mengi kuhusu masuala ya siasa, umeandika vitabu, umetoa mihadhara na kadha wa kadha. Nini mustakabali wa siasa za Tanzania hivi sasa?
Ninaamini ili taifa hili limegawanyika kwa sasa, hakuna njia inayoweza kuliponya taifa bila kurudi mezani kwenye mazungumzo. Tunahitaji mwafaka wa kitaifa. Baada ya uchaguzi, tukae chini kama taifa, turudi kwenye maridhiano yale ambayo yalivurugwa na wenzetu kwenye maridhiano yale ya CHADEMA, CCM na serikali. Yale maridhiano tungetulia, tungejipa muda, tungefika kwenye eneo tungeweza kutatua baadhi ya matatizo yetu. Ninaamini baada ya uchaguzi serikali na isihi serikali itakayoundwa kama ni ya CHADEMA, kama ni ya CHAUMA, maana yake tumekubaliana, ukisoma ile ilani tumekubaliana ndani ya siku 100 mchakato wa katiba utaanza. Kwa hiyo ninaamini kabisa tutahitaji tume ya maridhiano. Tunahitaji umoja sana, tunahitaji kurudisha sana umoja. Tumegawanyika sana ndani ya vyama vya upinzani tumegawanyika, ndani ya chama tawala wamegawanyika. Tunahitaji baada ya uchaguzi turejee mezani. Rais Samia hana zawadi yoyote anayoweza kuwaachia Watanzania baada ya kumaliza muhula wake. Ikiwa atashinda, atalazimika kuleta katiba mpya kwa aina yoyote. Salum Mwalimu hana zawadi yoyote ya kuwaletea Watanzania akiwa rais wa kwanza mpya kutoka upinzani zaidi ya kuwaletea katiba wa Tanzania. Ninachokiamini kwamba lazima tukae chini tujenge taifa letu kwa mazungumzo. Taifa halijengwi kwa vita, taifa halijengwi kwa visasi. Jela hazijawahi kujenga umoja wa kitaifa. Mahakama hazijawahi kujenga umoja wa kitaifa, wala makaburi hajawahi kupokea amani. Makaburi yanapokea chuki. Tujenge taifa letu liwe hivyo.
Naam, mpenzi msikilizaji, ni Yericko Nyerere, kada wa zamani wa chama cha CHADEMA ambaye kwa sasa amekuwa kada mpya wa chama cha Umma kuelekea uchaguzi huu wa Oktoba 2025. Na kushukuru sana kabisa ndugu yangu Yericko na kutakia kheri.
Asante sana, asante sana, asante sana.
Na mpenzi msikilizaji, basi nawe pia nakushukuru kuwa nasi tangu mwanzo mpaka mwisho. Naitwa Mohamed Khelef na kwa heri hadi mara nyingine.